Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunasafiri katika darasa mahususi. Kamera leo inaiangazia jamii ya Kiislamu duniani. Popote Muislamu ulipo juu ya mgongo wa ardhi katika dunia hii, hebu guswa sasa na maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Ukweli ulivyo ni kwamba Mungu anatangaza ili ulimwengu uishi maisha ya furaha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mungu anatangaza ili ulimwengu ubaki katika furaha. Mungu anamwagiza baba yetu Adamu alayhi salam na mama yetu Hawa, shukeni nyote juu ya mgongo wa ardhi, utakapojieni muongozo wangu, wale watakaofuata haitakuwa hofu kwao wala hawatakuwa na huzuni. Sehemu nyingine imekuja fala yadhillu wala yashqa, hamtapotea wala hamtaishi maisha ya mashaka. Ni pale tu mwanadamu atakapoyaseti maisha yake akafuata muongozo wa Allah vilivyo, huyu ataishi maisha ya furaha na hatakuwa na haja ya kuangukia katika huzuni. Leo haya maisha tunayoona ulimwenguni, watu tumegubikwa na huzuni, maisha yamekuwa mashaka, maisha yamekuwa ya matatizo everywhere you go. Uende katika biashara shida, uende kila eneo sehemu za kazi shida, rudi kwenye ndoa shida. Haya ni matokeo ya umma kuweka mbali, kuutupilia mbali muongozo wa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Lakini wallahi kama tungekipa thamani kitabu katika maisha, kulikuwa hakuna haja sisi kuwa wanyonge. Sasa katika hili ndiyo tunasoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tujenge uelewa. Jamii zisizokuwa za Kiislamu zilikuwa na mtazamo butu, walimwangalia mwanamke kama vile mtumwa ama mtumishi. Lakini si hivyo tu, bali wao walienda mbali, walimuona mwanamke kama kifaa vilivyo vifaa vingine ndani ya nyumba. Mwanamume hakuwajibika kwa mwanamke, bali wanawake ndio walikuwa wanawajibika kwa wanaume. Yani hapa mahusiano yalikuwa kama bwana na mtwana. Sasa mpaka sasa hivi kwa ulimwengu tuliokuwa nao ni kwamba bado chembe chembe za maisha haya bado yanaonekana, baadhi ya jamii zinaonekana kumuona mwanamke si lolote si chochote. Ni Uislamu ndio uliokuja kuikomboa jamii dhidi ya maisha haya butu. Unayajenga mahusiano ya wanandoa kama vile ni mtu na mwenza, yani mume na mke ni kama mtu na mpenzi wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mungu anasema, na katika ishara vile namna alivyowatendeeni nyie wema wake, ihsani yake ni kule kuwaumbieni wanawake ili kwao wanawake mpate utulivu. Lakini ili mpate utulivu, Mungu akapandikiza hisia za kimapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukapandikiziwa hisia za kimapenzi. Mapenzi namba moja duniani ni wanaume kuwapenda wanawake, kinyume chake wanawake nao kuwapenda wanaume. Ili tuweze kutendeana mema ama wema, tunahitaji tuwe na hisia. Mungu ametupandikizia hisia tuweze kuwajibikia. Mapenzi na huruma havitapatikana kwa wanadamu mpaka pale jamii itakapojenga uelewa kwamba tunatakiwa tuishi kama wenzi. Yambidi kila mmoja amtekelezee mwenzie, amtendee wema kwa hali ya upendo wa hali ya juu, kwa huruma ya hali ya juu, ili kuulea moyo mwenzie ufurahie maisha. Hebu mke afurahie maamuzi ya kuolewa na wewe, na wewe pia ufurahie maamuzi yako ya kutumia pesa nyingi kuoa na namna unavyohangaika kwenye mishemishe kuhudumia mtu ambaye anajua wewe ni nani. Ubosi wako ufahamike. Hamwezi mkayapata haya endapo mkifeli katika kujua mipaka ya uwajibikaji. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nanyi wanaume nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki nao wanawake kutufanyia sisi waume. Yani hapa darasa nafungua ni haki. Kuna haki za mke na haki za nani? Za mume. Tutakapozijua haki ndiyo furaha katika majumba itapatikana. Sasa mtihani mkubwa leo katika majumba tunadhulumiana, wanawake wachungi haki za waume na sisi waume hatuchungi haki za nani? Za wanawake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa min a'zamu dhulma an tadhlama nafsaka wa haqqu li ghayrika. Na katika dhulma ya juu ni mtu kuidhulumu nafsi yako na kudhulumu haki za wengine. Ndugu zanguni, mke ana haki kama tulivyo sisi nasi tuna haki. Sasa Mungu ili maisha yawe na furaha ameandaa utaratibu maalum. Kwanza ametuteua sisi wanaume pale aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Mungu anatangaza uteuzi. Mungu ametuteua wanaume tuwe ndio wasimamizi wa wanawake. Tumepewa jukumu la kiuongozi, tuwasimamie wanawake. Enyi wateule, enyi tulioteuliwa na Allah, tutendee haki uteuzi. Uteuzi huu inahitaji sasa wanaume tuwe na elimu ya uongozi. Mungu ametupangia hisa kubwa pale aliposema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi. Kwa kule kufadhilishwa kwetu tuna share kubwa ya homoni inayoitwa testosterone. Ni homoni inayompa mwanamume ujasiri, kuthubutu, kufanya maamuzi magumu kiasi ambacho maumbi yao wanawake hawana. Tumepewa vyote hivyo ili tusimame kama wasimamizi. Kiongozi, huwezi ukawa kiongozi bila kujua unachosimamia. Umjue unayemsimamia yukoje ili uongozi wako uweze kufikia lengo. Na hivi ndivyo ilivyo. Hata dereva, ukimwona dereva anaendesha gari lazima aende VETA, aende chuo akasome kanuni za barabarani, lakini pia ajue chombo, atakiongozaje chombo barabarani, lazima ajue sheria za barabarani, lakini pia ajue kile chombo chenyewe kikipata matatizo breakdown njiani, au anaendesha gari kuna kitu kinalia, hawezi akapeleka, inawezekana inaenda kunoki, lazima asimame aangalie tatizo nini. Hivi ndivyo yalivyo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa, ukiwa kiongozi, unaposafiri maisha marefu, lazima ujue changamoto za ndoa. Wewe kama kiongozi uibebe elimu ya uongozi, jambo ambalo sehemu kubwa umma wanaume elimu ya uongozi hatuna. Kwa hiyo tunachokiongoza tukijui, na ndio maana kwenye nyumba kumejaa migogoro. Sasa basi tu tunapata muda wala tupate hizi taarifa. Wanaume mida ya kutulia madarasani hatuna, kisingizio maisha. Basi hiyo mchaka mchaka mwendo kasi huo ndio mpaka unakufa unarudi kwa Allah, dini una. Na usishangae wanaosema hawana muda wa darasa, lakini mioyoni mwao mipira inaonekana, miziki inaonekana, ila mawaidha ndio hawana muda. Inna lillahi. Sisi walimu katika kufundisha tunakwenda vyuo vya ualimu, tumesoma psychology, tunajua psychology namna gani mtoto mdogo anajifunza, na tumesoma psychology namna gani mtu mzima anajifunza, ili ujue jinsi ya kuingiza maarifa. Inakuwaje sasa mwanamume anaoa hajui jinsi ya kumuongoza mke? Hivi nyie muone kama siala haya? Huu utani, tunachezea dini. Leo eti mtu akiwa na ndoa anaenda kumwambia shehe, leo shehe nina mchumba, kesho nataka nioe. Umemwona mweupe mnene, barakallah. Kesho shehe anakuja anafungisha, anasimamia ndoa. Sasa kweli nusu ya dini ndio standard hii?
Kweli ndio kiwango hiki, kweli ndio dini ilikuwa ilelewe hivi, nusu ya dini. Tuache masiala jamani. Haya masiala, Waislamu tunachezea kitabu. Sasa katika hilo, mume umeteuliwa kuwa msimamizi wa familia, maana yake umepewa nafasi. Pepo ya mke ukishamuoa inakuwa chini ya miliki ya nani? Ya mume. Yaani mke ukishamuoa wewe ndio bosi huko juu kuliko baba yake, kuliko mama yake. Sasa inatakiwa cha kwanza uyaendeleze malezi ya mke aliyotoka nayo kwa wazazi wake, anakuja kwako, alikuwa analelewa na wazazi wake huyu. Sasa wewe umemuoa, ameshakuja kwako, hapo unatakiwa uanze kumendeleza, kumpa malezi, ingiza dini kamili katika moyo ili muweze kuifungua mioyo ya wanawake. Hii sasa ndio namba ya siri ama password, namba ya siri. Wanaume wengi namba ya siri hii hatuna, hatujaweza kuifungua mioyo ya wanawake majumbani, na ndio maana tunalalamika wanawake wasikii, wanawake viburi. Sio viburi, sisi ndio hovyo. Dini ya mwanamke inategemea na uongozi wa nani? Wa mwanamume. Ni wewe tu, kama nitakavyofunguka hapa, yaani nitafungua mafaili vya kutosha, ili inshallah tukitoka hapa tuwe wengine, tuseme inshallah. Maana sheria ya Kiislamu mwanamume anatakiwa aendeleze malezi ya mwanamke. Yaani kwako wewe mwanamke apate dini. Mwanamke akipata dini katika uongozi wako, ndio utaweza kumuongoza, utampa funguo, utamlindia funguo zake, password, ataufungua moyo wake, atahama barazani, ataingia hadi wapi? Moyoni. Wanawake wengi wameishia barazani kwa sababu hawajawa na funguo. Sisi ndio tunawadhulumu. Sasa katika hili, maana yake Uislamu sasa unatujenga, unatufundisha mwanamke tunatakiwa tumlee kwanza, tumuingizie dini kwenye moyo. Akishashika dini itakuwa rahisi huyu mwanamke aweze kuwajibika katika masala yote ya familia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako kufanya ibada, na wewe mwenyewe ukiwa kiongozi, ili mke aweze kushika dini, kwanza dini hiyo aione kwako. Mwanamme mwenye nyuzi katika ndoa ya Kiislamu ni yule anayeongoza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke afuatie nyuma. Haya ndio maagizo. Maana tunatakiwa sisi tutangulie kumcha Mungu kisawasawa, ili mke aone kwamba kumcha Mungu kunawezekana kupitia wewe. Kwa hiyo ili uwe mme bora, unatakiwa usimame ili mke aone. Aya inasemaje chini kule ukisoma, baada ya kututangazia uteuzi, Mungu anasema aina ya wanawake tutakaoweza kuwaongoza, sifa ya wanawake watakaofaa kutusikia, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi, mpate wanawake waliojengeka, wawe wema, wawe watiifu, wawe wanajistiri. Imarisheni msingi wa wema, mpate wanawake watakaowaunganisha na wazazi wenu. Epukeni kuangukia kwa wanawake wenye roho mbaya, lakini imarisheni utii. Ni raha mwanamme ukimwamrisha jambo mke mara moja anakutii, mtatunza hisia zenu, hamtavurugwa. Lakini imarisheni msingi wa hijabu, mwanamke avae stara. Mwanamke anavaa hijabu vizuri, unajua kabisa kwamba mwili huu ni mali yangu, si kwa ajili ya wengine. Na ndio Bwana Mtume Muhammad akasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakapoweza kuswali swala ngapi? Tano. Waswamati shahraha, akiweza kufunga mwezi wa Ramadhani, yani akiacha kujalijali vyakula, akawa chakula kwake sio ishu, anakuwa na roho nzuri, ndugu zako wakija wananeemeka, wazazi wako wananeemeka. Jambo la tatu, wajengeni wanawake wahafidhati farjaha, wajengeni wanawake watunze tupu. Yani mke anayenoga, ili mzima migogoro kwenye ndoa, mke umjenge aweze kuvaa hijabu. Kwa maana kitaalamu, ukiwa na mke anavaa hijabu, unaona kabisa mwili huu mwanangu, mali yangu peke yangu, sichangii na mtu. Tena wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, sehemu nyingine imekuja illa libuulatihinna.
Wasijiache wazi, wasiweke wazi mapambo kama tunavyoona wanawake waliokosa adabu, wakutia wanawake wamepaka paka mipiko miina milipustiki, wapo barabarani kama changudoa. Wale ni wake zetu wanatoka majumbani mwetu. Tuko wapi wachunga? Bwana Mungu anaelekeza mwanamke anatakiwa ajengwe, ajue mipaka ya stara. Mwanamke ajengwe wa ataat zaujaha, mwanamke ajue mipaka ya kutii kwa mume. Mke ajue anapoolewa mume ndio bosi wake. Tuwawezeshe wanawake waende madarsa, tuwawezeshe wasome elimu ili turahisishe safari yetu ya kwenda akhera, tuirahisishe safari ya kwenda kwa Allah. Pale tutakapowajenga wanawake wakawa wanaijua dini, ndiyo tutapata kuwatawala. Vinginevyo tutajaa misikitini, lakini majumbani dini hamna. Kusali kwetu tunaangamia. Bwana, tungependa tuangamie? Kwa nini tuangamie? Ni kwamba taarifa za dini hatuzisikii, ila taarifa za nguvu za 500 sijui buku hizo mnazisikia sana, ila taarifa za Mungu na Mtume pembeni. Allah tujalie tujenge uelewa ili tuishi Kiislamu, na ukifika muda wa kufa tufe aliyekuwa ni nani? Ni Waislamu. Naam. Jamani, hapa Mungu sasa anatuelekeza ili mwanamke aweze kutawalika, inatakiwa sio wanaume tufahamu kwamba Allah katika hadithi mbalimbali Bwana Mtume Muhammad anasema kullukum ra'i wa kullukum, ninyi ni wachunga, heshimuni uteuzi ninyi na mtaulizwa, mtaulizwa. Wallahi, sehemu nyingine Mungu anasema rahimallah rajulan qala ya ahlahu salatakum zakatakum siyamakum jiranakum yatimakum la'alla Allah yajma'ukum mahum fil janna. Mungu amrehemu mwanamme anayemwambia mke wake, mke wangu swala, mke wangu zaka, mke wangu swaumu, mke wangu alaala jirani, mke wangu angalia mayatima. Mungu amrehemu mwanamme anayemwamrisha mkewe juu ya kuwajibika katika dini. Mungu huenda akakusanya hawa pamoja katika nini? Katika pepo. Akaendelea tena Bwana Mtume Muhammad anatufundisha katika hadithi, anasema Allah Allah, kuweni makini na wanawake. Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bis-salah.